We binti, umefuata nini hapa nyumbani kwangu usiku huu?
Unatamani kujua kilichonileta mzee?
Usiniulize maswali ya ajabu we binti. Kumbuka upo kwenye himaya yangu, nataka unijibu, umefuata nini hapa usiku huu?
Aya, mfano nisipokujibu utanifanya nini?
Narudia kwa mara nyingine tena, naomba uniambie umekuja kufuata nini hapa, na usinitake nikakufanya jambo baya sasa hivi. Tafadhali zungumza kile kilichokuleta, na kama huna kilichokuleta hapa, naomba uondoke.
Siwezi kuondoka kimandazi hivyo mzee. Tulia. Kazi ilionileta hapa bado sijaifanya. Kwa hiyo naomba uwe na subra. Sikilizia mlio mzee. Ina maana kibola changu hakifanyi kazi, mbona haufi sasa?
Unadhani kufa kwangu ni jambo rahisi kiasi hiki? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, huwezi kunifanya chochote. Huyo alokutuma kamwambie huu ni moto mwingine, huu ni mziki mwingine. Hawezi akanitumia mtoto mdogo kama wewe. Tena sitaki kukumaliza, nataka upeleke taarifa kwa huyo aliyekutuma. Mwambie mimi sijaribiwi na watoto wadogo, nguvu zenu bado ni ndogo sana, na kama anajiamini mwambie aje yeye peke yake, asinitumie watoto. Siwezi kupambana na mtoto mdogo kama wewe, kwa sababu hutachukua hata sekunde, nitakumaliza. Kwa hiyo nenda kamwambie huyo mkuu wako, namuhitaji yeye.
We mzee, mbona kama unajiamini sana? Ina maana wewe ni mchawi? Ila siamini. Ngoja nirudie tena mpaka kikudonyole.
Labda ukamdonyole bibi yako binti, sio mimi. Nishakwambia mziki wangu huwezi, na usiendelee kunilazimisha nikufanye kitu kibaya. Tafadhali hizo taarifa nilizokupa mpelekee huyo mkuu wako, na asichelewe, maana nitamfuata huko huko.